Naam, kama ambavyo nimekujuza awali ya kwamba hii leo hapa studio ama kwenye kipindi hiki ninaye Elias Tryphone ambaye ni mbunifu wa program tumishi mbalimbali, na miongoni mwa program tumishi hiyo ni ile inayoitwa Nitafute. Atatufahamisha mengi kuhusiana na program tumishi ambazo tayari ameshazitengeneza, lakini pia hii ya Nitafute. Elias, karibu sana.
Asante sana.
Habari ya siku?
Njema sana. Habari ya kazi?
Salama. Karibu kwenye kipindi. Pengine tuanze kwamba ulianza kupenda masuala haya ya teknohama lini hasa?
Asante. Nakumbuka nimeanza kupenda teknolojia nikiwa mdogo sana. Naweza kusema shule ya msingi darasa la pili, la tatu.
Na ulisoma wapi shule ya msingi?
Shule ya msingi nimesoma Nyamalango, ipo Nyegezi, Mwanza.
Nyamalango. Nyamalango kule. Na ulianza vipi hasa?
Ya, nakumbuka kitu ambacho kilinifungua kwanza kwa teknolojia kuipenda ilikuwa ni simu ya mkononi.
Simu ya mkononi aina gani?
Ni zile Philips ambazo zina kamnara hivi. Nakumbuka mzee alinunua kwa mara ya kwanza na nikawa navutiwa sana kuona jinsi inavyofanya kazi. Unaweza kumpigia mtu aliye mbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikawa nimevutwa sana. Ya, na kitu cha pili pia nakumbuka tulikuwa tunakaa campus, mzee wangu mimi alikuwa ni mwalimu wa shule ya Nganza. Kwa hiyo tulichukuliwa siku moja kwenda kwenye laboratory ya kompyuta na tukawa tunacheza game na nini.
Nganza Sekondari.
Kwa hicho pia kikanishangaza namna kompyuta inavyoweza kufanya kazi. Kwa hivyo vitu viwili naweza kusema vimekuwa vimenifungua mwanga kupenda teknolojia na kutaka kujifunza hasa inafanyaje kazi na kwa namna gani.
Tuendelee. Pengine sasa kuanzia hapo napenda kujua kwamba hiyo simu ilikuwa kwaje kwanza. Hiyo simu. Yani simu ni ya babako, je, alikuwa anakupa kuitumia ama ni ulikuwa unaichukua bila ruhusa yake?
Asante.
Eh?
Hapana, actually nilichokuwa nakiona ni kwamba alivyokuwa akipigiwa simu, anapokea, anaongea, unashangaa mtu anaongea peke yake, lakini anakuambia nilikuwa naongea na anko wako labda aliye sehemu fulani, na wewe wakati kadhaa pia unapewa uongee na ile simu. Kwa hiyo kwa jinsi inavyotumika, ninavyoiona inatumika, na mimi wakati mwingine nashirikishwa kutumia, basi ikawa inanifanya nitamani kujua zaidi nini kinatokea hapa katikati kati ya hiki kifaa cha plastiki, kumsikia mtu mwingine aliyeko mbali na yeye kuendelea kuongea naye.
Sasa tuzungumze baada ya kuwa umeenda kwenye hiyo maabara ya kompyuta ya Nganza, ulienda kufanya nini baada ya kuwa unacheza game? Ulifanya nini zaidi ya hapo?
Kwa umri huo nilikuwa mdogo sana kusema kwamba niliweza kufanya chochote, Actually mwalimu aliyetuchukua na kutupeleka pale kama watoto wa campus ilikuwa ni kwa lengo tu la kutupeleka kupata burudani na kujifunza kucheza game. Na nakumbuka game nililocheza ilikuwa ni game la karata, kuzipanga karata ili ziende katika utaratibu ambao unastahili. Hicho tu ndo kilinifanya nifurahie sana kompyuta kuanzia hapo.
Baada ya kumaliza shule sasa, baada ya hapo ukafanyaje?
Yeah. Kwa hiyo kuanzia hapo babangu mimi alikuwa ni mwalimu wa chemistry na hesabu. Kwa mara nyingi alikuwa anasema wewe utakuwa engineer, utakuwa engineer. Na engineer namna gani? Sasa hapo ndo ilikuwa imebakia wazi. Kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana mambo ya kompyuta na teknolojia. Nilipoendelea kukua, mimi nilikuwa na wazo moja tu kwamba nitakuwa engineer siku moja. Kwa hiyo nilipoendelea kusoma ni shule ya sekondari, nikajifunza kwamba kuna hiyo fani ya teknolojia. Kwa hiyo unaweza kuwa mkandarasi kwa upande wa teknolojia. Kwa hiyo ndipo nilipoanza kusoma kwa bidii masomo ya sayansi, nikisema physics, chemistry and mathematics. Advanced pia nimesoma Bukoba Ihungo, nimesoma PCM, na hata nilipoomba chuo pia niliomba kusoma fani hiyo ya teknolojia ya mawasiliano na habari kama mkandarasi.
Sasa mbona umesoma SUA tena?
Yanatokea mengi unapo apply ndugu mtangazaji. Na nilipoomba nafasi za kwenda chuo, nafasi ya kwanza niliomba chuo cha Mlimani, University of Dar es Salaam, Computer Engineering and IT. Lakini naweza kusema bahati mbaya sikuchaguliwa kwenda pale. Nilichaguliwa kwenda SUA kusoma Agricultural Economics and Agribusiness. Anasema uchumi, biashara na kilimo. Kwa hiyo hiyo ndio fani niliyosoma kwa miaka mitatu iliyopita kuanzia 2012 mpaka 2015.
Napenda kujua baada ya kuwa uko sekondari, je, ulikuwa bado unaendelea kutumia vifaa vya kiteknohama wakati uko sekondari?
Kwa maana ya shule tulikuwa turuhusiwi, lakini niliporudi nyumbani nilikuwa naiona sasa teknolojia inabadilika kutoka kwenye ile Philips ya mnara niliyokuwa naiona kwenda kwenye simu nyingine ambazo vioo vyake sasa vina rangi, kutoka kwenye kile ambacho kilikuwa ni cheusi na cheupe. Basi kadri miaka ilivyokuwa inaenda zikaja hizi simu za smartphone ambazo unaweza ukagusa tu kioo na nini. Kwa hiyo niliendelea kuwa mtumiaji wa teknolojia na iliendelea kunivutia zaidi kujua nini kinatokea na nani hasa anayefanya haya mabadiliko, mpaka vitu ambavyo niliviona zamani sasa tena vinatumika kwa namna nyingine kubwa zaidi.
Mwaka gani ulianza kupata simu yako, kumiliki simu ya kwako?
Simu ya mkononi nilimiliki 2009 baada ya kumaliza kidato cha 4.
2009. 2009.
Yeah.
Ulinunua mwenyewe ama mtu alikununulia?
Mzazi alininunulia.
Na kwa nini, na ilikuwa ni simu ya aina gani?
Ilikuwa ni simu Vodafone ya kuslide hivi. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni simu ya Vodafone ambayo kioo chake kilikuwa cha rangi. Hicho ndo nachokumbuka. Kwa hiyo kicho kinanishangaza sana ni ile kuislide simu ili uzione button uitumie, alafu na kukuta kwamba kioo sasa hivi ni cha rangi tofauti na ilivyokuwa hapo mwanzo.
Baada ya kutoka sasa kwenye kucheza michezo ya kompyuta ama game, lini ulianza kumiliki ama ulianza kutumia kompyuta wewe mwenyewe mbali na kucheza karata?
Yeah, asante. Kompyuta pia nilianza kutumia mwaka huo 2009. Nilipomaliza shule, nilimuomba mzazi nikasome masomo ya kompyuta. Kwa maana kwamba wakati nasubiria matokeo na kujiunga na elimu ya form 5 na form 6, nikaomba niende kujifunza elimu ya kompyuta. Kwa hiyo mzazi alikubali ombi langu na akanunulia desktop kompyuta ambayo ilikuwepo nyumbani, na kupitia hiyo ndio nikaanza kujifunza.
Kompyuta ya mezani. Kompyuta ya mezani.
Ya kompyuta ya mezani. Ya, kwa hiyo kupitia hiyo ndio nikaanza kujifunza jinsi ya uandishi kwa kutumia kompyuta na matumizi mengine yale ya kawaida ya ofisini ya kompyuta.
Naitazama safari yako, namna ambavyo kutoka hapo ulipoanzia mpaka hivi sasa ulipo, na tayari umeshatengeneza program tumishi za kwenye simu za kisasa. Lakini nataka nijue kwamba baada ya kuwa umeenda SUA, ulikuwa unafanyaje? Wewe unasoma hayo masomo yako ambayo umeyataja, lakini hapa bado una kiu ya kutaka kujua pia Teknohama na kutumia muda wako zaidi katika mpaka unatengeneza program tumishi, ulikuwa unafanyaje na nini hapa ilikuwa msukumo?
Asante. Nilichokuwa nakifanya nilipokuwa SUA, kwanza chuo cha SUA japokuwa ni chuo cha kilimo, wanafundisha pia masomo ya kompyuta. Kwa maana kwamba kwa ulimwengu ulipofikia, ili ufanye kazi zako vizuri ni lazima uijue pia namna ya kutumia kompyuta na teknolojia hiyo. Kwa hiyo kuna masomo yetu yalikuwa yanaitwa ya kompyuta, yalikuwa yanaitwa CIT. Kwa hiyo nakumbuka mara ya kwanza tulifundishwa jinsi ya kutumia kutengeneza website kutoka darasani. Kwa hiyo wahadhiri wa pale SUA walitoa ule mwanga wa jinsi ya kutumia kuandika lugha za kompyuta kutengeneza website. Kwa hiyo kutokea hapo nikajikuta kwamba japokuwa nimeenda kwenye taaluma ambayo sikuidhamiria tangia mwanzo, lakini ndani ya ile taaluma kumbe nikajikuta kwamba najifunza kwamba kuna uwezekano wa kuendelea kukua pia katika ile hamu na shauku niliyokuwa nayo kujifunza teknohama. Kwa hiyo kutoka pale nilikuwa nikifundishwa, narudi nyumbani, naingia mtandaoni, na download vitabu zaidi, naangalia mafundisho zaidi kutoka kwenye channel ya YouTube. Na ikaendelea hivyo, nikaendelea kujifunza taratibu na baadaye nikajikuta naendelea kuelewa. Lakini pia iliyonifanya mpaka nikaanza kutengeneza program tumishi, umeuliza msukumo ulikuwa ni nini? Ni nilipoenda field, nakumbuka ilikuwa ni mwaka wa pili wa masomo yangu, nilienda Arusha na nikakutana na tangazo linalotangaza kwamba tunafundisha kutengeneza program tumishi za Android. Kwa na mimi nikatamani kujua kwamba hizi program zinatengenezwaje mpaka zinafanya kazi. Kwa hiyo nikajiandikisha kwenye chuo cha wanaita Arusha Technical University, Technical College, chuo cha mafunzo ya teknolojia cha Arusha. Na hapo nikafanya mafunzo ya wiki 3, nikajifunza kutengeneza program tumishi. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo safari yangu rasmi ya kutengeneza program tumishi za simu ilipoanzia.
Program tumishi ya kwanza uliyotengeneza ni ipi?
Ya program tumishi ya kwanza niliyotengeneza inaitwa Health Life FLP, kwa maana kwamba ilikuwa ni program tumishi inayosaidia kujifunza habari za afya na matumizi ya bidhaa mbalimbali. Zilikuwa ni bidhaa za usafi. Nilikuwa nimegawa katika makundi matatu: bidhaa za usafi, bidhaa za uzito wa mwili, pamoja na bidhaa za wanasema beauty and cleanness. Kwa hiyo ilikuwa ni makundi hayo matatu. Kwa hiyo ilikuwa ni program ambayo ukiipata unaweza kuangalia bidhaa hii inayoitumia imetengenezwaje na natakiwa niitumie kwa matumizi yapi na ndani yake ina vitu gani.
Na program ya pili?
Programu ya pili niliyotengeneza inaitwa Hope Tanzania. Ilikuwa ni program maalum kwa ajili ya television ya Morning Star, ambayo katika hatua zake za mwanzo za kuanzisha kwa television hiyo walitamani kupata mrejesho kutoka kwa watazamaji kwamba kama kuna tatizo la kiufundi mtu asipate shida na kufikiri afanyeje, aingie tu kwenye programu yake tumishi, aandike niko sehemu fulani, televisheni yenu haionekani, au watu watume ushuhuda, au waweze kuangalia vipindi vya ratiba ya vipindi vya television. Kwa hiyo hiyo ndo nakumbuka ilikuwa program tumishi ya pili niliyotengeneza, na zote mbili zipo Play Store ambapo zinapatikana.
Naam, sasa tuje katika hii program tumishi ya Nitafute ambayo inaonekana unaipigia chapuo sana. Kwa nini inaitwa Nitafute?
Ya, asante. Nitafute ni wazo ambalo lilitokea. Tuseme naita Nitafute kwa sababu kazi yake kubwa inasaidia kutafuta, kutambua na kutoa taarifa za watu waliopotea. Kwa maana kwamba kama mtu amepotea, tuchukulie mfano rahisi, mtoto ameenda shule na hajarudi, najua usiku mzazi hautalala, utakuwa na wasiwasi, kesho asubuhi utatoa taarifa polisi. Lakini ni lazima pia watu wengine wanaokuzunguka au jamii inayokuzunguka ijue kwamba mtoto wako amepotea, na kama wamemuona wasaidie kutoa taarifa ambazo zitakusaidia wewe kumpata. Kwa hiyo hapo ndipo inapokuja teknolojia. Huwezi kugonga kila mlango, huwezi kutembea kijiji kizima, mji mzima, nchi nzima ukitangaza. Sasa katika kulifikiria hilo ndo tukaja na hilo wazo la teknohama kwamba mtu anapopotea mara moja mtu aweze kutoa taarifa kwa kutumia simu yake, na hizo taarifa zitumwe kwenye kila simu Ya mtu aliye na hiyo program tumishi. Kwa hiyo ndio likaanza hilo wazo la Nitafute, kwa maana kwamba unamtafuta yule aliyepotea, unashiriki kumtafuta yule mtu aliyepotea.
Sasa nitamtafuta vipi wakati hata aliyepotea mwenyewe huenda simu hana na mimi simu ndio ninayo au mimi sina simu? Tunafanyaje hapo?
Ya, asante. Ya, kimsingi anayetakiwa kutoa taarifa ya huyo mtu aliyepotea ni mwanafamilia au mtu wa karibu wa huyo mtu aliyepotea. Yaani yule aliyetambua tatizo kwamba kuna mtu amepotea na akatoa taarifa huenda polisi, huyo ndo anayeweza kutoa taarifa kwa watu wengine, kwa watumiaji wengine kwamba kuna mtu aliyepotea. Kwa hiyo anayetoa taarifa ni ule upande wa pili wa mwathirika, yaani mtu ambaye ndugu yake au mwanajamii mwenzake amegundua kwamba amepotea, huyo ndo anaweza kutoa taarifa. Na maelekezo ni rahisi hapo kwenye huduma hiyo, jinsi gani unatakiwa kufanya. Ya, unachotakiwa kufanya, tumetengeneza fomu maalum ambayo itamsaidia mtumiaji kujaza taarifa, na kuna taarifa mahususi ambazo tumezichagua tukiamini kwamba hizo zitawasaidia watu kujua huyu mtu aliyepotea alikuwa katika hali gani, anaonekanaje na ana sifa zipi. Kwa hiyo taarifa hizo kwenye hiyo program tumishi tumeomba mtu atuwekee jina kamili la huyo mtu aliyepotea, atuandikie umri wake ili tujue kama ni mtoto, mtu mzima au makamo. Alafu tumeomba atuandikie ukubwa wa mwili wake, kama ni mnene, mwembamba au wakati, atuambie rangi ya macho, atuambie rangi ya ngozi, atuambie kama ana alama yoyote mwilini, kwa maana kwamba ni moja kati ya sifa ambazo zinaweza kumsaidia kumtambulisha. Atuwekee picha yake, atuambie wapi alionekana mara ya mwisho na tarehe ya mwisho alionekana lini na sehemu gani. Kwa hiyo ukizichukua hizo taarifa zote kwa ujumla ukaziweka pamoja, zitamsaidia mtumiaji mwingine sawa yule upande wa pili asiyekuwa na taarifa kabisa kwamba kuna mtu amepotea, kuweza kutambua kwamba kuna mtu amepotea, mazingira yapi, alikuwa vipi, alivaa nguo ya mwisho ipi na anaonekana vipi na umri wake ni upi.
Sasa inafanya kazi kwenye simu za aina gani hasa?
Ya, kwa sasa mpaka sasa mradi ulipofikia inafanya kazi kwenye program tumishi ya Android, alafu inafanya kazi pia kwenye website. Kwa hiyo kama huwezi kuwa na kama huna program tumishi ya Android, unaweza kutembelea tovuti yetu ambayo ipo inaitwa www.nitafuteapp.co.tz. Hapo pia unaweza ukaingiza hizo taarifa na zikawafikia watu wote wanaotumia website na wanaotumia program tumishi ya Android pia.
Unavyotazama sasa, pengine wadau wa teknolojia wameipokeaje Nitafute?
Ya, tunashukuru kwamba wadau wameipokea katika mtazamo ambao ni chanya, na wameendelea pia kuwasisitiza watu wengine kushiriki katika kuitumia na kusaidia kuboresha.